Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel, guys. Rigathi Gachagua, the former deputy president of the Republic of Kenya, anajaribu kuachilia bombshell kwa William Samoei Arap Ruto, the president of the Republic of Kenya. You know guys, tangia Rigathi Gachagua aweze kuwa attacked pale Limuru, guys, utakuja kuona kwamba Rigathi Gachagua alikuja akatulia, unaona, akaanza kuingiza uoga, ambapo pia alikuwa anajaribu kufanya William Ruto aanze kupiga kifua. Unaona watu wangu, so now Rigathi Gachagua yesterday, wakati ambapo alifika Kasarani, he was trying to warn William Ruto. Alikuwa anajaribu kuwarn William Ruto kwa sababu tayari ako na security yake. Unaona, nilikwambia nitarejea na hii video ya Rigathi Gachagua jinsi ambavyo aliwarn William Ruto. Unaona watu wangu, na huku pia makanisa hayakuweza kuchoka kuwarn William Ruto kwa sababu guys, ukiangalia vizuri watu kama kina Oscar Sudi pia wanajaribu kushambulia makanisa kwa sababu makanisa saizi zote zimeenda side ya wananchi. Unaona, hawapo tena side ya serikali. That's why unaona ama jamaa wamekosa support. Makanisa yamegeuka William Ruto pamoja na kikosi chake. Wakenya wamegeuka upande ule, Rigathi Gachagua na Mount Kenya wamegeuka William Ruto na kikosi chake. Unaona watu wangu? So I want us just to listen first of all to Rigathi Gachagua. But before we listen guys, allow me to welcome you inside Raipenda Evans Online TV. Guys, I have been telling you that without you hii channel haiwezi fika anywhere. So ni lazima tuwe pale watu wangu, ndiposa hii channel iweze kupiga hatua. Without you hii channel haiwezi fika mahali popote watu wangu. Kwa hivyo ukifikia hapa guys, ukitaka kuonyesha kwamba tuna communicate, make sure you like video ili kuonyesha kwamba nina communicate na wewe. Unaona watu wangu? Kwa hivyo nasema karibuni, feel free. Wale watu ambao hawaja subscribe na ni wageni hapa, make sure pia unajiunga na sisi kwa kubonyeza alama ya subscription hapo chini ili tuwe familia moja. Kwa hivyo let us listen to Rigathi Gachagua jinsi ambavyo alikuwa anajaribu kuterrify William Samoei Arap Ruto.
Be tolerant to divergent opinion. Au Wakenya wakisema mambo hapana iko sawa, hapana pigia hao makelele. Hao ndio wamekuajiri kazi. Makasiriko ni ya nini?
Hii ni baada ya cheche za Rais William Ruto wiki jana eneo la Manga, kaunti ya Taita Taveta, ambako kwa ukali aliwarushia cheche za maneno wanaomkosoa au kupinga baadhi ya miradi ya serikali.
Kuna pepo chafu ya upingamizi, kupinga kila kitu.
Don't get annoyed when you are told things are not working, because kila kiongozi ako na wadosi wake, na sisi watu ya kuchaguliwa wadosi wetu ni watu wa Kenya. Kama tajiri yako akikwambia mambo hapana iko sawa sawa, hapana mkasirikia.
Wakenya wengi pamoja na mashirika ya kidini wamejitokeza kuikosoa serikali pamoja na baadhi ya mipango yake ikiwemo mpango wa afya wa SHA, hali iliyosababisha mikwaruzano kati ya kanisa na serikali.
Hii pepo chafu nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni,
Huwezi kuja ututukane, utukane hii, utukane, alafu kesho unakuja utuambie shikeni hii. Kwani sisi ni watoto? We are not children.
Na tukiangalia pahali Kenya imefika, wabunge wamenyamazishwa isipokuwa hawa, si ndio? Maseneta wamenyamazishwa, kila mtu amenyamazishwa. Kanisa isipoongea, si tutakwisha?
Limuru kuja kuniumiza, si mliona? Lakini hapa Mwiki nimesikia hapa Mwiki nimesikia mkisema wajaribu, si ndio? Kwa sababu Rigathi Gachagua atalindwa na vijana wa Kenya, si ndio?
So that's why unaona Oscar Sudi pia anajaribu kufanya nini? Anajaribu kuonya makanisa kwamba wasiendelee kufuatana na Wakenya na wale watu wa upande wa Mount Kenya, eti kwamba wao wakitoa do makanisa yachukue. Unaona, hii naye ni story ya Oscar Sudi, hebu sikiza.
Ongea sana.
Lakini hawajui mambo yenye wananchi wanapitia. Sisi wenye tunafanya harambee ya watu wagonjwa ndio tunajua ni nini tunasema. So na mumetuchagua kama viongozi wenu. Najua nasikia watu hapo social media wanaongea, wanafanya nini? Wacha sisi tu fail. Lakini fuata ile kitu tunawaambia, alafu tuanguke, muje mtufukuze. Lakini msifuate ukora ya social media, kwa sababu hii watu ya social media ni mtu fake, mtu jua kale tu. Ni kama ile nilikuwa naona ile siku ya Gen Z. Wengine wako huko Australia, America, wapi. Mwingine anaandika anasema tuchome hii nchi kwanza ndio tuanzishe mpya. Hey. Unajua mtu hajai jenga, mtu hajai nunua hata simiti moja. Eh? Ni mtu haelewi kabisa ile kitu anasema. So mregister SHA. SHA inafanya na muulize wenye wameregister. Ndio tutoke kwa hii maneno ya harambee. Wakati Kibaki alianzisha CDF, tulitoka kwa marambe ya shule. Na sasa hii mashule zetu zote zinajengwa. So same thing, tunataka tujiondoe kwa mambo ya ugonjwa. Ndio kila mtu atibiwe na aende nyumbani. Unajua ingine hii kelele kelele hii.
Hata huyu William Ruto mmemdharau kwa sababu ya ukabila na upusi iko Kenya hii ya mtandao. Ataongoza na mtamtamani siku. Wakati ya Kibaki kulikuwa na mlima kubwa sana. Lakini Kibaki akienda alikuwa anaulizwa kama anaweza endelea. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Unaona watu wangu, so mambo yamechemka kwa William Ruto, na ndio unaona wandani wake ama allies wake wameanza kutembea wakijaribu sasa kutumia nguvu ili kuforce hao watu makanisa pamoja na Wakenya, but enough is enough. Kwa hivyo guys, allow me to end from there. Kuwa tuna siku njema hadi wakati mwingine, bye bye.